Sisi hapa ni kampuni ya VERIDOC Global Tanzania, ni kampuni ya TEHAMA ambayo tumejikita katika kuja na mifumo ya kitehama ili kutatua changamoto mbalimbali za kibiashara, kijamii na kiuchumi. Na kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwanza kabisa kama unavyojua, tukio hili linahusu mawaziri wote wa nchi za SADC ambao wanahusika na TEHAMA, usafirishaji na hali ya hewa. Kwa hiyo sisi unaona ni sehemu ya tukio hili. Na tumekuja hapa kwa sababu tumeona fursa ni kubwa. Kama unavyojua, soko la SADC sasa, kikao kilichopita waliazimia mambo mengi. Baadhi ya mambo ni pamoja na usalama wa vyakula, lakini pia baadhi ya mambo mengine yaliyokubaliwa ni kwamba sasa tunaweza tukafanya biashara kwa huru kabisa katika hizi nchi za SADC. Sasa hapo sisi, na jambo lingine ambalo pia liligusiwa ilikuwa ni kwamba sasa nchi za SADC na wenyewe wameamua sasa kutekeleza ile ilani yetu ya Tanzania ya viwanda. Sasa na wenyewe wanakwenda kutekeleza kwa umakini kabisa kuelekea uchumi wa viwanda. Kwa hiyo sasa kwa kuzingatia hilo tukaona kwamba pamekuwa na changamoto nyingi si tu kwa Tanzania na nchi za SADC, lakini pia nchi nyingi za dunia tuna changamoto sana jinsi ya kumiliki au kudhibiti brand, kwamba kudhibiti bidhaa zako zisiingiliwe na watu ambao si wahusika. Kwa hiyo tumeona kwa kutumia teknolojia yetu ya VERIDOC Global ambayo iko powered na blockchain technology, kwamba tutaweza sasa kumsaidia mteja wetu. Mteja wetu anaweza akawa ni mtu mwenye kiwanda, kiwanda kidogo, cha kati na kikubwa, ili sasa aweze kuweka alama maksusi za utambuzi kwenye bidhaa zake. Na kwa kufanya hivyo basi bidhaa zake zitakapoingia katika soko, iwe soko la ndani au soko la nje, basi atakuwa ameziba ile mianya ya watu ambao wangeweza pia wakaingiza bidhaa nyingi tu katika soko kwa kutumia brand yake bila yeye kujua. Na kwa kufanya hivyo, kama unavyojua, pana madhara makubwa. Madhara namba moja ni kwamba huyu mwenye kiwanda analetewa ushindani ambao si wa lazima, kwamba tunasema wana flood market na bidhaa ambazo huyu mwenye kiwanda hazitambui, lakini zinamletea ushindani. Lakini madhara namba mbili ni kwamba hizi bidhaa ambazo zinatengenezwa kinyemela zinaweza zikatengenezwa chini ya kiwango, na zikitengenezwa chini ya kiwango, unaona kabisa sasa yakitokea malalamiko, huyu mtu wa mwenye kiwanda yeye ndio atakayelaumiwa, wala sio yule aliyoingiza bidhaa kinyemela. Lakini la pili, utaona kwamba serikali itakuwa inakosa mapato kwa sababu bidhaa hizi hazijafuata mkondo sahihi. Lakini la tatu kwamba yakitokea madhara kwa mlaji kwa kutumia hizo bidhaa, then huyu mwenye kiwanda kabisa atakuwa amepoteza trust kubwa katika jamii yake. Kwa hiyo tukaona sasa sisi kama wanateknolojia na kama wana SADC, kama Watanzania, ni vizuri tukaja katika tukio hili tukawaeleza umma wa SADC na Watanzania kwamba jamani, iko teknolojia ambayo inaweza kutusaidia kabisa katika kuhakikisha tuna unga hii kauli ya Tanzania ya viwanda, SADC ya viwanda. Lakini nikizungumzia katika suala la usalama wa chakula, security food, ni kwamba mfumo huu sasa utakusaidia wewe mlaji kwamba kabla hujanunua hicho chakula, pamoja na kuwa pana mamlaka nyingi zinakuwa zimethibitisha ubora wa chakula, lakini pamoja na hivyo unaona kwamba kuna watu wajanja bado wanapenya. Lakini sasa hapa tunamrudishia umma mlaji wa mwisho, yeye mwenyewe aweze kutumia teknolojia katika kujiridhisha mwenyewe kwamba kweli hii bidhaa anayoitumia ni salama, ni salama na kweli imethibitishwa na mamlaka husika.